Itqani kwetu Waislamu si katika ibada peke yake, bali katika mambo, si katika mambo ya akhira, ibadati zile ambazo tunazitanguliza na tukutaraji thawabu zake mbele ya Allah Subhanahu yawm al-qiyama, bali tunatakiwa tusimamishe ihsan na itqan katika kila jambo, hata katika mambo ya kawaida tunayoyafanya. Kuchinja mnyama ni ibada na kuua ni ibada na mengine, kuua ni amali min amali dunia, lakini Allah azza wa jalla, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza katika hizi a'mal ambazo tunazifanya, manufaa yake yako hapa hapa duniani, sio kama vile swala thawabu yake waitaraji mbele ya Allah azza wa jalla. Adhabhu lillahi tabaraka wa taala, lakini kichinjo kile wewe unakikusudia kula nyama hapa duniani, yule mbuzi unayemchinja unanufaika naye hapa duniani. Lakini hizi amali dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam zote kwa jumla akatuambia tusitekeleze kwa ihsan. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah amekwisha kuandika na kuamrisha kwamba ihsan, yani itqan, ifanywe juu ya kila jambo. Hadithi ya Shaddad bin Aus kaipokea Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, mnapoua uweni kwa ihsan. Kuna mnyama au kitu ambacho kimewajibika kuuawa, uweni kwa ihsani. Mtume alayhi salatu wasallam ametoa ruhusa katika hadithi, kuna wanyama aina tano wanaitwa alfawasiqi, wanauawa hawa fil hilli wal harami, Muislamu akiwa ndani ya ihramu na akiwa nje ya ihram. Hawa wanyama aina tano ukiwapata waue. Lakini unapoua hata mnyama uliyepewa ruhusa kumua, muue kwa ihsan, kwa itqan, muue kwa namna ambayo inamridhisha Allah azza wa jalla na mtume wake. Usimue kikatili, usimue kama ambaye yule mnyama hana roho, hata kama ni fasiki lakini ameumbwa na roho. Ndio maana wanazuoni ulama aktharu ahli alilmi wanasema mnyama yule hata hawa fawasiki hawa waliotajwa na Mtume alayhi salatu wasalam, ukimuona kwamba yuhitaji maji mpe, na yeye ni fasiki min alfawasiqi, kama vile panya amehitaji maji mpe, hata kama utamua baadaye mpe maji kisha muue. Limadha? Ihsan. Uislamu unataka tutekeleze ihsan. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha, na mnapochinja kadhalika mchinje kwa ihsan. Ndio maana si kila mmoja aweza kuchinja, kwa sababu kuchinja kuna namna yake, kuna njia maalumu inayopaswa kutekelezwa na kufuatwa wakati wa kumtoa yule mnyama, mbuzi, ng'ombe, kondoo, roho, hata kuku. Kwa hivyo kama hujawahi, usimfanyie yule mnyama majaribio ukamtesa kiumbe wa Allah azza wa jalla kwa kuwa wewe wafanya practice ya kuchinja. Hujawahi, ukachukua kisu ukaanza kubahatisha, ukachinja hapo, ukasema hapa nilipoanza sipo, hebu nisongee mbele. Mnyama yoteseka, wampa adhabu mnyama wa kiumbe wa Allah azza wa jalla kwa kuwa wewe unafanya majaribio. Hayamo haya katika Uislamu. Kwa hivyo kuchinja kuna chinja kwa ihsan. Waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Katika moja wapo wa ihsani aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kisu kile tukinoe vizuri, tukitengeneze kile kisu wakati kwamba kinapita katika shingo ya yule mnyama kipite moja kwa moja. Waliyurih dhabihatahu, na yule mnyama tumtulize kabla hatujamchinja, wakati wa kumchinja na baada ya kumchinja tuhakikishe kwamba yule mnyama ametulia ili roho yake itoke kwa baridi. Bali ihsani ikhwani na itqan ni sifa leo kubwa sana ambayo Waislamu sote tunahitajia. Kila Muislamu anapotekeleza kazi yoyote ile ya kidunia tunatakiwa tuifanye kwa ihsani. Leo kwa masikitiko sifa hii imeigwa na kufanya kwamba ni sifa adhimu ya wasiokuwa Waislamu. Wakajitengezea hata baadhi ya takhasusat, baadhi ya specialization ndani yake mtu hufundishwa namna ya kufanya jambo kwa itqan. Kukatokea masomo yanaitwa quality management, kukatokea masomo yanaitwa quality improvement, kukatokea masomo ya total quality management TQM na mengineo na mengineo. Asli ya haya masomo amepewa Muislamu kwanza. Muislamu akasahau, wengi wao wakasahau. Leo amali ambazo tunazifanya baadhi yetu sisi Waislamu tunazifanya kwa masikitiko. Muislamu huitwa akapewa kazi, haya tekeleza kazi hii, iwe ni kazi ya inahusiana na akhira ya kujenga msikiti, madrasa na mengineo, iwe ni kazi ya kidunia, jenga nyumba, Leo kwa masikitiko imekuwa ni sifa ya baadhi ya Waislamu kwamba wanajulikana hawana ihsani katika kazi zao, hawana itqani katika kazi zao, mpaka inakuwa ni msemo kwa baadhi ya watu kwamba ni heri umpe mtu fulani si Muislamu akaachwa Muislamu, kwa sababu sifa hii ameitupilia mbali, hajali. Muhimu kwake ni lile pato ashalipata, kwamba ni contract hii anaifanya, pesa zimeingia, hebu tumtengezee huyu tumalize, jenga hii, fanya hivyo hivyo, haina shida. Kesho jengo linaanza kupiga nyufa na kuporomoka ile mbali. Aina litqan. Allah azza wa jalla ikiwa yatuambia sunna Allah alladhi atqana kulla shay alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Hizi aya hazijakuwa na message kwetu, hazijakubeba risala ndani ya mioyo yetu sisi Waislamu. Yoyote yule, wewe ni kiongozi, wewe si kiongozi, hata kazi yoyote ambayo unaweza kuona ni kazi ya kawaida yoyote ile. Kwa hivyo ayuha alikhwa almuslimun, tubebe risala hii kwa uzito mkubwa sana katika maisha yetu. Mwalimu anapopewa kazi na jukumu la kutekeleza kazi yake ya ualimu, itekeleze kazi ile kwa itqan. Yule mtoto uliyepewa kumsomesha, msomeshe kwa itqan. Ifanye ile kazi kwamba hii ni kazi itakayokuja kukutetea mbele ya Allah azza wa jalla. Moja. Pili ni kwa sababu tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaa fi hadithi Aisha radhiyallahu anha inda al-Baihaqi wa Tabarani bi isnad hasan, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Wanaofanya itqani Allah azza wa jalla huwapenda. Hakika Allah humpenda yule ambaye anapofanya kazi huifanya kazi ile kwa itqani. Afadhali iwe ni kidogo unaifanya kwa itqani kuliko kuchukua kazi nyingi sana bila itqani. Ndio maana Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi anasema hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih, kwamba salafu salih ni afadhali afanye amali kidogo lakini ndani yake ameifanya kwa itqani ya hali ya juu sana. Zile raka 8 alizokuwa akiziswali Mtume alayhi salatu wasalam usiku, Nana Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha asema la tasal an husnihinna, usiulize hizo swala namna zilivyokuwa nzuri, namna zilivyokuwa nzuri. Mtume alikuwa yuswali ati kwamba yeye ameswali tu usiku, ameswali bi itqanin wa ihsan. Kwa hivyo tunapofanya amali zetu, amal ukhrawi au amal dunyawi, lazima tuzingatie swala la ihsani ayuha alikhwa katika kila jambo. Yule mfanyikazi aliyeajiriwa ndani ya kazi yake ahakikishe kwamba anafanya itqan, asiweke katika akili yake kwamba hapa kuna mishahara, kuna kadhaa, kuna kadhaa, haya mengine ya kidunia. Lakini Uislamu, wewe kama Muislamu unawajibika kutekeleza sifa hii kubwa sana ambayo yumayyiz almuslim. Hii ni sifa ambayo inamtoa Muislamu kumweka mbali, kumweka Muislamu juu, awe yuko mbele kuliko watu wengine wote wa dini zote. Baadhi ulama wanasema kadhia hii ya ihsani na itqan hakuna dini ambayo imekuja ikaizungumzia. Haijazungumziwa katika vitabu vya nyuma wala katika umma za nyuma, bali ni swala ambalo ni kadhia ambayo imekuja kutekelezwa na kuhimizwa katika sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha kwamba jambo hili ni sifa mahsusi ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ibra ayuha almuslim ayuha alikhwa, si kwa wingi wa jambo, si kwamba tumefanya mambo mengi, tumefanya ibada nyingi, tumefanya amali nyingi, tumefanya kazi kubwa. La msingi ni kwamba yale tuliyofanya, je, tumeyafanya kwa itqan? Je, tumeyafanya kwa uhodari na ufundi na ustadi wa hali ya juu? Na itqani katika ibadat maana yake ni kwamba amali ile ifanywe kwa ikhlas ma'a almutabaa. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.